Ambao wengine mimi nawaonaga tu kwenye TV. Hapa niko na mtumishi wa Mungu huyu hapa, anaitwa Benjamin Winston. Yuko hapa na afu hapa nilipokaa nimekuja kugundua kumbe yuko nyuma yangu kwenye hili bango hapa. Shalom shalom.
Shalom shalom.
Mzima?
Nashukuru Mungu, Mungu amenijalia uzima.
Ndio, ndio.
Ndio.
Kwa nini uko hapa leo?
Kwanza niko hapa kucelebrate ukuu wa Mungu na kuona tasnia ya mziki wa Injili inakuwa. Tushazoea event zetu za mziki wa Injili zinakuwa kwa uchochoroni, lakini leo tuko Mlimani City tuna celebrate Jesus.
Ndio, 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 ndio.
Lakini zaidi ya yote nimefurahi kwa sababu I'm sorry, mama mtu amevaa shela lakini nimeshtuka, but it's okay. Niko hapa kusaidia kwa sababu kwenye album ya Christina Shusho mimi ni miongoni mwa featured artist.
Ndio.
So na tulirekodi kazi miaka miwili iliyopita, kwa hiyo inakuwa launched, I'm excited.
Wow.
Nasikia furaha. Yeah.
We. Hey, jamani nimefurahi kusikia hivyo na hii ni event kubwa ambayo haijawahi kutokea.
Yeah. Of course.
Ukiangalia kuna viingilio ambavyo vilikuwepo hapa, kuna baadhi ya watu walikuwa kama vile wanaogopa, afu Mlimani City. Yaani unajua watu wamezoea ile kawaida kawaida. Hii wewe unaizungumziaje?
Kwanza viingilio vilikuwa cheap. Cheap ni sense kwamba viingilio vilivyowekwa watu wa kanisa wanavimudu, isipokuwa ni kwamba tulikuwa tunaogopa kufanya kwa sababu tulikuwa tunajiogopa. You see, kuna vitu ambavyo tunaviona kwa watu wengine tunaweza kama ni vitu vikubwa, kumbe ni vitu vidogo, tumekosa daring spirit ya kuvijaribu kuvifanya.
Ndio, ndio.
I'm telling you, kuna watu wanaenda kwenye event hata za milioni 4, milioni ngapi. So ni kiingilio affordable, lakini imeongeza weight ya muziki wa gospel so far.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Hata mimi nimeona imeongeza nguvu kubwa sana ya muziki wa gospel na kuleta heshima, kwa sababu ni viingilio watu walikuwa wanaona vikubwa, lakini naona watu ni wengi sana.
Yeah. Yeah. Sisi tuna, yani watu wanatoa mafungu ya 10 hadi milioni 30 sababu sio kama kiingilio kikubwa, ni tulikosaga tu mtu wa kujaribu kufanya vitu vya namna hii. Yaani mtu unaona event ya gospel kiingilio kija 5,000, 3,000.
Ndio, ndio.
Kwamba sisi hatuwezi kulipa VIP table.
Eti jamani, haiwezekani.
Ah, no, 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 tunaweza. Tunaweza sana.
Ndio. Unauzungumziaje muziki wa gospel wa kipindi hicho miaka ya nyuma na sasa hivi?
Of course saizi kuna expansion ya sanaa. Yaani mziki wa gospel tunaimba injili, kwa sababu gospel ukiniambia naimba mziki wa gospel maana yake naimba uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Ndio.
Lakini nyuma huo uwezo wa Mungu uletao wokovu kuna sanaa. So naona siku hizi wasanii wa gospel ile expansion ya ubunifu, creativity na uthubutu imeongezeka na imekuwa kubwa, na siku hizi ni rahisi kufikika.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani siku hizi kufikia hadhira na wewe msanii inakuwa ni rahisi, tofauti na kipindi hicho ukitoa album upite makanisa mkoa baada ya mkoa, uanze Mbeya au malize wapi. Lakini siku hizi ni online, everything is just displayed hapo. Ina urahisi fulani hivi wa kufacilitate mambo. Yeah.
Nimeona pia kwenye mtoko huu wa Pasaka kuna baadhi ya kwaya ambazo zimealikwa ikiwemo kama vile Neema Gospel Choir. Unajua hivyo ni kwa nini kwaya nyingi huwa hazifikii malengo, yani hazifiki. Yani hazifiki mbali. Unakuta zinaanza baadaye zinavunjika, inakuwa ni nini?
Mimi ukiniuliza, mimi nishakuwa kwenye vikundi vingi sana. Ukiniuliza ni ngumu kupush. Yani wewe una maono yako. Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda sawa isipokuwa wamepatana.
Ndio.
So kazi ya kwanza ya grupu ni kuhakikisha watu wote nyinyi mmepatana ili muende sawa.
Ndio.
Sasa mna watu 50, mpaka uhakikishe umewapatanisha watu 50 ni kazi. Kwa unajikuta miaka yote umespend nguvu tu ya kukutanisha. So mimi nikaona kama no, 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 natumia nguvu nyingi kujiungamanisha na watu, acha mimi ni step down niendelee na maisha yangu.
Ndio, ndio.
Nafikiri ile tu watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. So wengi hapo wapo ndo inakuwa inashindikana hapo.
Ndio, ndio. Unawaambia nini waimbaji wa muziki wa Injili Tanzania ambao wanaona yani wanaogopa ogopa, yani wanahisi kwamba kufanya vitu hivi ambavyo malkia wa muziki wa Injili Tanzania Rose Muhando pamoja na Christina Shusho wamefanya leo, wanaona kama vile hawawezi, na wengine wanaona kama wamefanya kama vitu vinavyofanana na vya kiduniani ukilinganisha na event hii kuandaliwa na Wasafi.
Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona hii ni ya kidunia, sawa. Na ukijiona huwezi kufanya kitu cha namna hii ni sawa. Ukiona unaweza ni sawa. So matokeo ndio yatakao determine wewe ni nani na tuko group wapi. Ukiona kama sisi hapa ni mashetani kwa sababu tuko na Wasafi fresh. Mimi kama ushetani ndio kufaulisha mambo, basi mimi niwe nakubali.
Sawa tu. Lakini tunavyojua sisi kuna roho za watu tunaenda kuziokoa.
Lengo kuu la haya yote ni kuwini.
Roho za watu. Hizi nyingine ni mbwembwe, haya mapicha ni mbwembwe, lakini lengo kuu ni kuwin. Isipokuwa una win vipi roho ya huyo mtu? Unaweka vitu kama hivi, mtu unajua anafeel kwamba ya hata nikivunwa basi nimevunwa sehemu nzuri.
Nimevunwa sehemu salama, sio kwamba mimi navunwa kule mwisho baada ya siku mbili tatu kiatu kimetoboka.
Yani umevunwa umechoka, Kimetoboka kwanza, mvunaji mwenyewe umechakaa, umechoka, yani hatari hatari.
Haiwezekani. Kwa hiyo hapa kumbe tuna uwezo wa kuwavuna watu wengi sana. Wakiangalia nimependeza, wakimwangalia kaka Benjamin amependeza.
Umependeza sana.
Kwa hiyo tunaweza tukawavuna hata Wasafi pia tunaweza tukawavuna siku ya leo, au sio?
Tukufu wa Mungu. Yani wote, hadi bosi wao, hadi bosi wao, hadi bosi nataka kuimba gospel.
Hata Diamond tunaweza tukamvuna. Asante sana, asante sana kaka Benjamin, nimefurahi kuongea na wewe.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Thank you so much.
Mtazamaji wa T-Media, mimi sina mengi zaidi, ila kuna mengi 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 tutaendelea kuwaletea kutoka hapa Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania.